Mwanadamu yeyote anapitia stage nne, hatua nne. Stage mnasemaje? Hatua mnasemaje? Hatua nne. Hatua ya kwanza ni miaka 0 mpaka 13. Hiyo miaka inaitwa ya sijui kitu, nahitaji kujua. Ndio maana watoto wa miaka hiyo wanauliza uliza mama, baba, nini nini, hiki nini, hiki nini, anataka kujua. Ndio miaka watu wamewapeleka shule waende wakasome wakausumbue walimu maswali. Amen. Lakini miaka 14, kizazi cha sasa kimechangamuka. Zamani ilikuwa 17, 18. Sasa hivi 14 mpaka 45 inaitwa miaka ya najua kila kitu, sihitaji msaada. Ndio kipindi ambacho kiongoza vijana ni shida. Kuna wenye viti wa vijana hapa kwenye makanisa yenu, wewe ni kiongozi wa kijana. Ndio kipindi unateseka na vijana hawa. Waulize viongozi wa kwaya wakifundisha vijana, wote wajuaji. Mwalimu anasema tuseme Yesu hata, mwingine anasema hapana, hapo mchungaji nani mwalimu, alafu tuseme akirudi. Wote ni wajuaji. Yaani mwalimu wa step anasema hapa tutaenda hivi, tutaenda hivi, anainuka mwingine anasema hapana, tusiishie tu hivi hivi, tumalizie hapa. Kila mmoja ni mjuaji. Mwingine anasema tupige hivi step, asema hapana, tukipiga hivi tupige hivi. Kila mmoja ni mjuaji. Ndio maana makundi ya vijana kila mtu anatunza hela. Wanachagua mtunza hazina, lakini wanajichagua wengine. Asema hizi nashika mimi. We, siwe kwa kwani mimi nikishika mimi ndio kuna shida gani? Wote ni walimu, wote ni viongozi. Mwenyekiti anasema jamani, tupo kwenye kikao cha vijana, anayetaka kusema anyoshe mkono. Mnategemea chamani ndo atoe mikono, wengine pia wanatoa. Chamani, kuna mtu hapa, ongea. Kijana, kila kijana ni mjuaji. Kuna kipindi mpaka vijana wanatamani wawaambie wazazi wao kwamba baba, huwezi kuelewa kitu, ukikua utajua. Wakati ndio baba yake. Ni kipindi cha ujuaji. Hata hivi nafundisha hapa, mnasema angesema haya na haya na haya. Tulia wewe. Mimi ndio mwalimu. Kwa hiyo ni kipindi cha ujuaji. Ujuaji mwingi. Hata wakikaa kuzungumza mahali, kila mmoja ndio muelewa. Huyu anaongea, sikia wewe. Ukiongea ya mpira utafikiri yeye ndio kocha. Ukiongea habari za Manchester utafikiri yeye ndio anasajili wachezaji. Ukiongea habari za Marekani utafikiri yeye mtoto wa Trump. Anajua kila kitu. Lakini kuanzia miaka 47 na 6 mpaka 59 inaitwa miaka ya majuto. Miaka ambayo wakati wote watu wa umri huo maneno yao ni ningejua, nilikosea, wangenirudisha shule sasa ningesoma, ningepata zile pesa, ningefanya biashara. Lakini umri umeenda, ndo ameoa, ana watoto, anahitaji ajenge nyumba, asomeshe watoto, afanye nini, majukumu yako mengi. Anakumbuka wakati wa ujana alitumia pesa zake vibaya. Ndio kipindi ambacho niliwahi kusema wachungaji, kama unamtunza pesa au mhesabu sadaka wa kuanzia miaka 46 mpaka 59, be careful. Wanaiba hela hao. Hey. Kwa sababu watoto wanamtegemea, sijui nani wanamtegemea, wanazipiga sadaka mpaka zinaitika abe. Wa miaka hiyo hatari. Usimruhusu aingie na kikapu cha sadaka ofisini peke yake. Sadaka zinaanza kumwimbia wimbo wa Rose Muhando. Nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe, mikononi mwako niwe salama. Ndio Maana nikisema hivi usiseme mchungaji sasa hutuamini. Tunakuamini, shida umri wako na hela hazijawahi kuokoka. Au mtume Msafiri umewahi kubatiza hela? Zimebatizwa? Zimenena kwa lugha? Hamuna. Kwa hiyo zikimwona mtu zinamuita, nichukue, nibebe mikononi mwako niwe salama. Kwa unashangaa watu wanatoa hela lakini ripoti haifanani na mikono iliyoingia kwenye. Kumbe naye amejisevia hapo, katoto kamefukuzwa shule, amejisevia hapo, anadaiwa renti, amejichukulia hapo. Miaka ya majuto. Lakini miaka kuanzia 70 na kuendelea inaitwa miaka ya waliokata tamaa. Amen. Ukiona umekaa mahali panavuja, ndio maana tulikwambia uchangie, simama hapo hapo mpaka uroe, uone umuhimu wa kuchangia ili tujenge jengo. Na maanisha ukiona panavuja, tafuta sehemu nzuri. Amen. Uko nyuma mnanisikia? Mnanisikia mimi au mnasikia mvua? Maana hapa sasa wahubiri wawili tumesimama. Mvua imesimama na mimi nimesimama. Wote ni kwa utukufu wa Mungu. Lakini ndio imefanya vizuri kwa sababu wale waliotaka kutoka mapema ndio wakae. Amen. Kama unanisikia punga mkono hivi. Kunisikia ni kitu kingine. Kama unaelewa ninachosema. Okay, sawa. Kwa hiyo umri kuanzia 70. Mnaelewa 70? Makumi saba. Makumi ngapi? 7. Makumi saba mpaka halafu uwashe maiki. Pale ambapo sieleweki vizuri unafafanua kwa Kifaransa. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo miaka 70
70.
na kuendelea inaitwa miaka ya waliokata tamaa. Wanawaza kifo tu. Utasikia nikifa mnizike hapa, nikifa. Nikifa msigombane, nikifa we utachukua nyumba hii, nikifa. Maneno yake yote ni kifo kifo. Kwa hiyo wewe sasa upo kwenye kipindi cha ujuaji. Ndio maana tunapenda tukutahadharishe kabla mambo hayajaharibika, tukusaidie. Amen.
Amen.
Ili tukusaidie kuandaa ujana wako usije ukaharibika. Sasa pointi ya kwanza ya kijana ambayo ikuandae kwa maisha yako ya baadaye. Jambo la kwanza, kwa nini Yohana anasema vijana mna nguvu, mmemshinda yule adui? Alichokuwa anamaanisha nini? Anamaanisha vijana nyie ndio ambao muna wajibu mkubwa wa kulinda maadili ya kanisa. Mnaelewa maadili? Maadili kwa Kifaransa sema, yani zile tunaweza kusema sifa za kanisa, ushuhuda wa kanisa.
Yes.
Yani usichafue kanisa kwa lifestyle yako.
Kwa maisha yako.
Yani maisha yako yasiwe uchafu unaochafua kanisa. Yani maisha yako yatufanye na sisi tusikie vizuri kuishi na wewe ndani ya kanisa. Mnanisikia vijana?
Ndio.
Ndio maana mwenendo wako unapaswa ubebe ushuhuda. Yaani vaa yako, tembea yako, ongea yako, maisha yote yawe yanaonyesha wewe uko tofauti na vijana wa kidunia. Yaani watu wakikuona wewe waseme huyu ni wa Yesu, hawa ni wa kidunia. Unajua sasa hivi kuwajua watu wa duniani na watu wa kanisani ni kazi. Yaani kuna vijana mpaka unajiuliza, hivi huyu ni kijana wa kanisa au ni kijana wa dunia? Akakabinti ka kanisani au kabinti ka duniani, the way kalivyo hakamwakilishi Yesu, ni kama kanawakilisha kuzimu. Na wengine mpaka wana nguo za kanisani na nguo za huko. Akiwa kanisani smart, akiwa huko nje utafikiri jini limetoroka kuzimu. Tunguo alitovaa tuko uchi uchi tu. Amen. Kwa hiyo kuna zile tabia ambazo zitafanya kanisa lako lipate sifa, zitafanya wazazi wako wapate sifa. Unajua kuna wakati unakuwa na kijana alivyo, yani hakuwakilishi kabisa. Siku moja nilienda kuhubiri kwenye chuo kikuu ambacho kijana wangu anasoma hapo. Alikuwa anasoma pale, sasa hivi alimaliza. Sasa siku hiyo nimeenda kufundisha wanafunzi. Wanafunzi wote walikuwepo, lakini naona kijana wangu simuoni. Na anajua nakuja hapa, na anajua tukionana lazima nitoe upepo, yani nimwachie hela. Lakini amezikataa mpaka hela, haonekani. Kumbe siku ile alivaa vibaya. Alivaa kasuruali kaajabu ajabu na kanini kaajabu ajabu, akasema nikitokea mbele ya mzee hatutaelewana. Kwanza hata wanafunzi watashangaa mimi ni mtoto wa huyu mhubiri. Akatoroka, akakimbia, akaenda kubadilisha nguo, akavaa zenye heshima, akachana vizuri, ndo anakuja. Namwambia sasa, anakuja nakuta tumemaliza vipindi, mbona sikukuona hapa? Akasema mzee, niwe muwazi. Kwa nini? Hali niliyokuwa nayo watu wangenishangaa. Sasa hivi hata wakisema huyu ndio mtoto wa mhubiri ni sawa. Kabla sasa, why unanivalia mimi ila kama sipo unakuwa ovyo? Bado watu wanakujua, si wanajua unaitwa nani, Mgogo. Sasa kina Mgogo si wengi watafikiria sio wewe. Kumbe kuna wakati mnajua kwamba hizi nguo nimevaa hazina ushuhuda, haziko sawa. Umewahi kuona kijana anavaa mpaka akienda kukopa hela hawamwamini? Muonekano tu unakataa kwamba hela zitapotea. Amen. Mnanisikia? Hatuwafundishi teolojia ya mavazi hapa, lakini tunawafundisha kuyalinda maadili, yaani ushuhuda wako kwa kanisa. Amen. Kwa mfano, fikiria wewe kijana au binti umeanza kuwa kamaraya maraya hivi, unategemea kanisa litafanyaje? Umewahi kuona kijana naimba kanisani alafu watu wanaomfahamu wanamshangaa mchungaji kwamba hivi pastor amekosa watu kabisa mpaka ametuwekea pepo hapo? Mnanisikia vijana? Yaani unakuwa na ushuhuda ambao ukisimama kuimba watu wanakushangaa. Ukisimama kufanya kitu chochote kanisani wanakushangaa. Ukipiga magitaa, vyombo, keyboard nini, wanakushangaa. Kwa sababu ushuhuda wako huko mitaani hauko sawa. Kanisa linapunguziwa heshima. Kwa hiyo wakati mwingine ishi maisha matakatifu kwa sababu kubwa mbili: kumpendeza Mungu na kutunza ushuhuda wa kanisa. Mnanisikia vijana? Kwa hiyo kuishi maisha matakatifu ambayo yatakusaidia kututunzia ushuhuda. Ndio maana kuna vijana wengi wanaokoka wanaanguka, wanaokoka wanaanguka. Mpaka unajiuliza sasa huyu tafasiri yake ni nini? Amen. Pointi ya pili, kitu ambacho kitakusaidia maisha yako ya mbele. Hii tuliyosema ukiishi maisha matakatifu itakusaidia kwa sababu, ngoja niwaambie kabla sijaongea hii pointi ya pili. Kuna wengine uko mbele ya safari Utakuja kuwa mtu mkubwa sana. Mnanisikia? Wengine mtakuja kuwa wahubiri wakubwa kuliko Mgogo, kuliko Emmanuel, kuliko Apostle. Mtakuja kuwa na huduma kubwa. Wengine mtakuwa waimbaji wa kimataifa. Mnaalikwa Marekani, Ufaransa, Afrika Kusini, sio wapi. Wengine mtakuwa watumishi wakubwa. Miongoni mwenu tuna maaposto wengi, tuna mabishop, tuna wachungaji miongoni mwenu. Sasa usipolinda kipindi hiki maisha yako, utajiharibia maisha yako ya baadaye. Hebu kwa mfano, ghafla Mungu amekuita, unakuwa mchungaji, kanisa kubwa. Alafu ukiwa kijana ulikapa katoto ka watu mimba ukakataa. Na kale katoto, kale kabinti kamesikia umekuwa pastor, umekuwa apostle, unafanya miujiza, mapepo ukipuliza tu yanatoka. Ukinyosha tu mguu watu 10 wameanguka. Lakini tayari ulishafanyaje? Ulishatuzalisha tu binti tuwili tutatu. Maana kipindi hicho hukujijua utakuwa nani. Ghafla unakuwa mtumishi wa nguvu wa viwango. Tule tubinti tunatafuta namba yako. Apostle, Bishop, Pastor, unaendeleaje? Tumesikia siku hizi una kanisa kubwa, miujiza nje nje. Mungu akusaidie. Lakini kuna katoto kako hapa, nikalete au utakuwa unatuma pesa kila mwezi? Hasa unajiuliza. Ndio maana mwisho unaanza kutuma nini? Pesa. Unakusanya sadaka, lakini zote zinaenda wapi? Kulipia dhambi uliyofanya ukiwa kijana. Maana usipotuma kanasema, oh, kama huna nakaleta hapo kanisani Wakristo wakachangie. Utafanyaje? Na watu wanakuamini. Utafanyaje? Inakuwa ngumu. Umewahi kuona kijana ameoa, kama tulivyosema kuna swali kule, ameoa hakumwambia mke wake kwamba aliwahi kuwa na alizaa mahali. Kabinti kanamwambia, nina namba zako, nina namba za mke wako, unatuma au nimlete mtoto? Ha, utanivurugia ndoa, tuma hela. Ndio unashangaa kijana anafanya kazi analipia dhambi, anafanya kazi analipia dhambi. Kuna baba mmoja alisema, hey, bora hata hii ndoa inishinde, maana sasa aka kamama kananisumbua. Akamuita mke wake, akamwambia, mke wangu, nikwambie ukweli, mimi niliwahi kupita na kabinti fulani huko nikapiga shuti la Ronaldo go. Hasa lile goli linanitesa, kananiitisha hela kila wakati. Sasa nimeona nikwambie, kama unaniacha uniache, kuliko nife na pressure, nife na mawazo. Kama utaenda nenda kwa amani, kama utanisamehe jina la Bwana libarikiwe. Yule mama akamwambia, najua ulifanya hivyo bila kujua, na kusamehe. Akamsamehe. Sasa kale kalipopiga simu, tuma hela, situmi, nitamwambia mkeo na yuko hapa nikupe uongee naye. Akajua tu mambo yameharibika. Lakini mateso yote ya nini? Kwa hiyo tunapowafundisha tunawatahadharisha, tunawaepusha, msije mkafika huko kabla. Mnanisikia vijana? Vaa suruali trouser zenye zipu, funga zipu. Hawa wadada utawakuta, utawaoa na utakaa nao. Lakini hii ya kutesti testi hii itakuletea matatizo mbele ya safari.
Kuonja onja.
Kuonja onja, kutest test, kuonja onja. Amen. Mnanisikia? Sasa ya pili, ukiishi maisha hayo niliyoyasema, hata kwenye kipindi cha ushuhuda cha uchumba, uchumba wenu utakuwa na ushuhuda. Kwa sababu mimi najua uchumba wowote ulio wa mapenzi ya Mungu una process 4. Ukiona uchumba wenu hausogei kwenye hizo process, shituka mapema. Uchumba wote una process ngapi? 4. 4 kwa Kifaransa mnasema nini?
Quatre.
Ta?
Quatre étapes.
Ehe. Process 4. Ya kwanza ni ile ya kufahamiana. Usianzishe uchumba na mtu kama hujamsoma. Fanya kumsearch, kujua, ujue vitu vya muhimu. Imani yake kwa Mungu ikoje? Usiolewe na jitu pagani, litakutesa. Imani yake kwa Mungu, hofu zake kwa Mungu, namna gani ana mahusiano mazuri na Mungu. Pili, ujue na background yake ya malezi yake. Kama utajiandaa kisaikolojia, unamfahamu. Wewe kijana nakusemesha nataka kukuoa, unapeleleza baba yake aliacha wanawake 5, babu yake aliacha 10, nyanya yake aliacha 20. Unaona usalama wa huyo ukoje? Sasa mchungaji, nitamwombea, tutafanya deliverance. Is it okay? Kama uko powerful. Amen. Ujue unakasemesha kadada, mama yake aliachika, bibi yake aliachika, nyanya yake, si nani aliachika, hata wadogo zake wameachika, dada yake, yani kwao ni kuachika, kuachika. Hushituki. Ujue kama utamuoa, ujue una kazi ya kumfanyia maombi deliverance, yale maroho ya kwao ya kuachika yaondoke. Umemfahamu. Unanisikia? Shida vijana, mkipenda mnapenda mpaka matatizo. Alafu siku kiyaona matatizo mnachukia mpaka mazuri. Hata hivi naongea unasema mchungaji hujui kupenda. Kwa mke wangu nilimpataje? Mimi nawaonya mapema, usiwe na upendo wa emotion ule ambao unakutana na mtu kwenye gari. Hai hai. Naita nani? Fulani. Unataka wapi? Bunia. Hey, Bunia. Mnapeana namba. Gari limeenda halijafika hata kule nani mpakani. Hapo katikati kwenye milima mmepeana namba. Mnavuka kile kivuko pale, mmeanza kupanga na siku za kuoana. Mnavuka mpaka mnafika kule, mmepata na washenga na wachungaji na kila kitu. Umekutana naye kwenye gari, mtakuja kuona majini nyie.
Oh, pepo.
Mapepo kabisa. Yaani mtu hujamjua kwao ni wapi, maisha yake yakoje. Inawezekana kameachika wanaume 5, wewe unaye katafuta ni wa 7. Na kamezana watoto. Kuna tubinti Mungu ametupa miili. Tuna watoto watatu, utafikiri kametoroka sekondari. Kakifiatua watoto, kananyonyesha, hakanyonyeshi sana, kanakaa kapo kapo tu. Mjue mtu kabla. Hatua ya kwanza, msome, mjue kwamba naolewa na nani, tabia zake zikoje, wazazi wake wakoje. Kama hata ikiwezekana, nenda mpaka kijijini kwao. Mnamfahamu Frank Isaya, sijui nani, namjua. Hebu niambie maisha yake. Na wakati mwingine waulize bodaboda. Mnanisikia binti? Waulize bodaboda, mnamfahamu kijana fulani mzuri, tabia zake zikoje? Unasikia tu nini, dada anataka kukuoa. Utasikia oh. Hawatakwambia kama ni mbaya, ila utasikia tu oh, ish. Tusiharibu mambo ya watu. Shituka. Unanisikia? Hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili, baada ya kuona umeshamkubalia, uone yuko tayari kukutambulisha kwao na kanisani kwake kwa mchungaji, kwamba mimi ndio tumeanza uchumba, tunataka kuoana.
Ukiona mchumba akutambulishi kwao mwaka wa kwanza, wa pili, huyo ni jambazi. Na ukitaka kujua ni jambazi, anaanza kukuomba vya kukuomba kabla hujajua kwao wala wapi. Sasa hiyo nguvu ya kukuomba mtende dhambi anaitoa wapi badala ya kuweka nguvu kukutambulisha kwao na kanisani? Kwa nini akuombe? Anataka kuonja, kumbe ni muonjaji. Na umuulize swali, kabla hujanionja mimi umeonja wangapi? Na uliona testi yao ikoje na yangu utaionaje? Unajua mabinti wengi mmeharibiwa maisha kwa sababu ya kuaminishwa. Niliwaambia vijana wa kiume ni kama mamba, crocodile. Mnafahamu mamba?
Ndio.
Mamba akiwa kwenye mawindo ameokoka kweli. Kapole kamamba. Kanakaa kwenye maji, hata maji akatikisi. Macho pale juu yanageuka hivi, ni kama yanasema haleluya. Paka unasema huyu mnyama si ameokoka huyu. Sogea sasa. Atakavyo kukatakata na kukumeza. Ndivyo walivyo vijana. Vijana akitaka, hey, nakupenda, mimi niko serious, nataka nikuoe. Yaani nimekufuatilia muda mrefu, wewe ni wangu. Wana maneno matamu vijana. Vijana. Ndio maana kuna clip moja mitandaoni na TikTok, watu wameichezea challenge. Wanasema vijana maraya walivyo wapole. Maneno matamu. Lakini kumbe mamba, crocodile. Amen. Mamba mko hapa? Nauliza, mko hapa? Kuna wengine wanasema mchungaji usiendelee sana, unaniharibia. Kuna mwingine nakaribia kesho tu, kesho kutwa amepanga kunipa. Upewi mamba, upewi. Kama yuko hapa ndio nimeharibu.
Amen.
Eti dada unaenda kumpa? Ah, kumbe mlikuwepo. Hapewi. Mwambie pastor ameniambia nyie ni mamba, kama unanitafuta nitambulishe kwenu na kwa pastor, tupange mipango ya ndoa tuoane, mimi nitakuwa wa kwako. Lakini kunionja onja mimi sio maziwa. Unajua sisi kule nyumbani, niwahi kutoa mfano huu. Tulikuwa tunaenda kwenye masoko, huku mnaita nini?
Soko tu.
Masoko. Kuna maziwa yale ya kienyeji. Watakamua, wanaweka vizuri, yanakaa kwenye ndoo plastiki. Si ndio mnayajua?
Ya maziwa ya ng'ombe kwa restaurant
Yale ya restaurant yamefungwa, yako kwenye package.
ya msoko.
Haya ya msoko yako kwenye nani? Anakupimia, anakujazia. Kwa sisi tukawa tunaenda tumeshika jagi. Mnaelewa jagi?
Ndiyo jaga.
Jaga. Unaenda nalo, huna hela wala nini. Unafika pale na jaga lako. Unamwambia mama, maziwa ni mazuri. Nionjeshe.
Ile ya Mbegeti.
Anakupa, unakunywa. Unakuwa kama unayapima. Ehe, na wewe anakupa. Na wewe anakupa. Hebu niambie, ukionja watu 20,
Umekunywa kabisa.
tumbo liko ndi yanalia. Alafu unatoroka na kajaga kako chwa. Unategea tena siku ya soko. Ilikuwa mara mbili kila wiki. Ilikuwa Tuesday na Friday, siku za soko. Kwa tunajua ni siku ya kwenda kunywa maziwa ya bure, kuonja. Sasa mwisho wakatujua. Tunafika tuonje. Hey, hununuaji wewe. Hey, hey. Sasa kuna vijana ndio kazi zao, wanatujagi twao. Umesema nini apostle? Tujaga.
Jaga.
Jaga. Wanatujaga twao. Kwako nionje. Kwa mwingine nionje. Kwa mwisho ameshiba. Hujawahi kuona vijana wanaofika umri wa kuoa haoi? Hamshituki kwamba huyo ni jaga? Ni muonjaji. Ndio maana haoi.
Mimi niliwaambia siku moja wale mnaofuatilia mitandaoni, kama mabinti mungeweka kikao mkubaliane, haonjeshi mtu paka watu oe, mungeolewa sana. Lakini sasa hamuolewi kwa sababu mnaonjesha. Sasa kama kijana unaenda ghetto, mnafahamu ghetto? Mahali anakolala, amepanga kachumba kamoja kamekaa kama vile
Kasharto.
kanyumba ka uzinzi. Kanabadilisha wanawake asubuhi na jioni. Au unaenda kwake, anaonja, unasafisha nyumba, unampikia, unaondoka. Mwenzako naye anakuja, anaonjwa, na yeye anaenda. Huyu kijana ataoa? Ana shida gani? Akitaka anaita, anashiba. Unampikia na kumpikia, ulivyo kajinga kabisa. Unaenda kupika kwenye kigeto cha mwanaume na hajakuoa, hajatoa mahali. Hey, pastor, you know sometime lazima uonyeshe. Muonyeshe huyo mamba. Utakuja kupika pika na kufua, halafu siku moja atakwambia, hey, atakaye kuoa atafurahi sana. Ndio utaanza kutafuta kuulizia majina ya waganga wa Lubumbashi. Umuroge kabisa.
Wafumu.
Maana umempikia miaka miwili, halafu anakuambia atakaye kuoa. Kwa hiyo unioi wewe? Hapana. Kwa misuruali yako nimesukura minini nime saa si urafiki. Urafiki ndo nimekufulia minguo yako hii. Mabinti mnanisikia? Kuanzia leo funga plastiki yako. Asionje mtu. Anataka anunue plastiki akanywe nyumbani. Lakini kujionjesha kwenye masoko sio sawa. Mnanisikia? Kwa kuna waonjaji, matesta. Waonjaji ambao anakuonja na kuacha. Anakuonja na kuacha. Unajua wakati mwingine vijana wa kiume ni kama panya. Panya anapenda kutest kila mashimo aone urefu wake. Anaingia humu analala, kesho anaingia mle, kesho kutoa. Binti, wewe sio shimo la panya. Wewe anza kujiona wewe ni mke wa mtu ajaye. Ni mama wa mtu ajaye. Sasa ukijirahisisha sasa, unamfanya yule atakaye kuoa asifaidi, kwa sababu ulitumika. Amen. Yaani walikuchakaza kabisa. Mnanisikia mabinti? Be careful. Tunza usichana wako. Vijana wana tabia moja. Ukimruhusu kabla hajafanya chochote, hajatoa mali, hajafanya nini, anajua huyu ni malaya tu. Kama amenikubalia mimi, anawakubalia na wengine. Lakini ukimwekea ngumu, anajua yes, huyu ndio waifu material. Anamwambia mimi niko hapa kwa ajili yako, lakini mpaka nioe. Hivi hivi haiwezekani. Ukinipa mimba kabla hautatoa. Halafu nikitoa faida yake ni nini? Ndio maana niliwaambia vijana, sometime mnasema, unajua mimi mke niliyemuoa hana mtoto. Wewe acha kujidanganya. Ako kamama ni kamama kafiwa. Kamefiwa na watoto wengi na kamewatupa chooni. Unasema akajaoa wakati watoto wake wakifufuka kanaweza kuanzisha chekechea.
Masomo
Mnafahamu masomo yale ya watoto?
ya primaire
Kwa sababu na watoto wengi amewatoa, na wengine vibinti mko hapa mnaniangalia, umetoa ngapi? Sema, umetoa ngapi? Tutoto tunakushitaki huko, tunalia, ulimwaga damu zao. Hiyo sio sawa. Amen. Mnanisikia? Kwa hiyo uchumba unapaswa kuwa na process. Process ya kwanza kufahamiana. Process ya pili mtambulishane upande zote za wazazi. Process ya tatu mwanze kutoa mahari. Process ya nne mpange kufunga nini? Ndoa. Sasa wewe una mchumba au Hakuna prosesi zinaendelea, hakutambulishi, hakunini, alafu anaomba muendelee kutenda dhambi. Huyo si jambazi kabisa. Nani sikia? Ingawa tuko na tubinti tujinga, eti kanamwambia mchumba wake, sasa kama huniombi mimi, kwa hiyo unamalizia wapi matatizo? He. Kwa hiyo wewe ndio umejifanya uwanja wa mazoezi.